Kwa majina anaitwa Jacqueline Kainja Andrew, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Tabora. Kwa kweli binafsi wana Tabora wote, wananchi, wana CCM, tumepigwa na pigo kubwa sana la kumpoteza mzee wetu, Mzee Hassan Wakasuvi, ambaye ni mwenyekiti wa chama mkoa wa Tabora, lakini vile vile Mheshimiwa Rais aliweza kumpa nafasi ya kuwa mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa. Jana tumepata taarifa ya kifo chake cha ghafla. Kwa kweli imekuwa imetushtusha sana. Kwa Tabora ni pengo kubwa ambalo tunawaza litazibikaje, kwa sababu mzee alikuwa ni nguli wa siasa. Ameanza toka akiwa chipukizi, akiwa kijana mdogo sana, na alikuwa anaijua siasa. Alikuwa akisimama kwenye majukwaa, yani viongozi wana taratibu ya mnaenda kwa ngazi, anaongea huyu, anaongea huyu, baadaye anakuja kumalizia mwenyekiti wa chama kama baba mgeni rasmi akiwepo kwenye eneo hilo. Unakuwa una hamu na chachu ya kusikiliza maneno ya mwenyekiti wetu wa chama. Alikuwa na maneno ya kutujenga kwa umoja, kuvunja makambi, alikuwa hana ubaguzi, anatulea wote kwa pamoja, lakini alikuwa na misemo yake mingi sana ya kuchekesha. Yaani mtajikuta hata kama uko na usingizi, mwenyekiti wetu Wakasuvi akisimama kuongea usingizi unakata. Alikuwa na maneno mengi ambayo ametuachia, methali nyingi na hau nyingi, lakini zaidi ya kusisitiza sana upendo. Upendo, kuheshimiana, kuhurumiana, kusameheana kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kama viongozi, lakini vile vile kama wananchi wote kwa ujumla, kwa sababu majukwaa aliokuwa anasimama anahutubia wanachama, lakini vile vile wananchi kwa ujumla. Katika kitu ambacho nilikuwa napenda sana kutoka kwake au misemo ambayo nilikuwa naipenda ni ile misemo ya kujengana nguvu, kwamba jambo hili lazima liende na likifika muda wa kwenda utakuwa umeshalilainisha. Ni sawa sana ugali wa muogo kuula na mlenda. Alikuwa anasema hivyo kwamba uweza utafune utaenda, umeze utaenda. Kwa alikuwa anatujenga katika kupambana, kuzingatia ndoto. Lakini sisi kama vijana, na mimi kama kijana ambaye nimeingia kwenye chama na kupata uongozi, nilikuwa nikiwa na changamoto yoyote, kitu ambacho sielewi nafanyeje, tuko tunakuja hapa nyumbani kupata baraka zake, kuweza kupata ushauri. Unamweleza, anakwambia hilo mama, unachotakiwa ni uvae ujasiri. Lakini kubwa ambalo nilijifunza kutoka kwake, alikuwa anamjua kila mtu anayemuongoza. Sisi kama viongozi wote alikuwa anatufahamu kwa tabia zetu. Kwa ni mtu ambaye hata alikuwa akipelekewa maneno, unajua kama kiongozi atapelekewa maneno, na siasa ni kuharibiana na kuchafuana ili mmoja apenye. Lakini yeye alikuwa anajua anayeleta tabia zake zikoje na anayekuja kutuhumiwa tabia zake zikoje. Kwa hata kama utasingiziwa, kama wewe hauhusiki na jambo hilo, mzee huwezi kuona anakuita hata siku moja. Yaani mpaka hivi mimi amefariki hajawahi kuniita kwa jambo lolote. Lakini sio kwamba ukutani na changamoto ambazo pengine amepelekewa kama kiongozi, lakini hajawahi kusema kwamba hizi amezichukua, kwa sababu alikuwa anajua hata wanaompelekea anawafahamu. Kwa hiyo ni mzee alikuwa anatujua viongozi wake wote na watu wote wa chini anaotuongoza. Kwa kiasi cha kwamba anatujenga, anatupa nguvu. Kwa pengo lake halitofutika. Lakini kubwa zaidi, heshima aliyokuwa ameiweka katika mkoa wetu. Hakuwa mwenyekiti wa chama mkoa peke yake, alikuwa ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa, ngazi ya juu kabisa. Kwa heshima ile ambayo Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan aliiona akaileta kwake kutoka hapa mkoa wa Tabora, sisi kwa kweli kwa wana Tabora tumeondokewa. Tumeondokewa, yani tumevuliwa nguo. Tunawaza tutatokaje hapa, tutaendeleaje, japokuwa tunajua Mungu ana mipango yake mingi, atatusaidia, tutavuka na tutavuka salama, na tunamshukuru kwa kila kitu ambacho amepanga. Sisi wote ni wake na kwake tutarejea.
Tunatofautiana tu kutangulia, mmoja anaanza leo, mwingine anaanza kesho. Tunachokiomba wote, umati huu tulioko na wote tunaosikitika, tusiwe ni miongoni wa watu ambao watamfuata mzee baada ya kumpumzisha kesho au kabla hata ya kumpumzisha. Hilo ndo tunalomuomba.
Asante sana.
Ndo nikasema maslahi yetu yasije yakagongana tena. Huyu msichana ni kila nikiongea naye anasema niongee na wewe. Yeye ni.